Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hizi ni voices ambazo zimeweza hapa bwana kuvuja. Hizi ni voice ambazo zimeweza kuvuja kuhusiana na ile issue ya Lukamba pamoja na Brown. Lukamba kumgonga Brown kwa sababu ya mapenzi, au sio? Kwa sababu ya mwanamke ambaye ni ex wa Lukamba anaitwa Pendeza. Sasa hapa Lukamba mpaka sasa hivi jamani yuko polisi kwa sababu Brown bado hajatoka hospitalini. Sasa hapa bwana kuna hii voice ambayo imeweza kuvujishwa hapa. Huyu mwanamke akijaribu kuongea kwamba hakuna ndugu yoyote wa Lukamba ambaye ameenda pale polisi. Lakini pia mzamana wa Lukamba umekataliwa kwa sababu yani hapewi mzamana Lukamba kwa sababu wale walipopeleka faili wakina Brown, kwa upande wa kina Brown walipopeleka faili walisema kuwa Brown bado yuko hospitalini, hajitambui, haongei. Unaona bwana, yuko mahututi kweli kweli. Kwa hiyo Lukamba akasema huyo mtu mpaka atakapopata afadhali ndipo atakapo Lukamba atakapopata dhamana. Lakini sasa hivi Lukamba siku ya jana amelala polisi, unaona bwana, mpaka leo bado yuko polisi. So manake mpaka wanasubiria kutokea kule wanasubiria taarifa kutokea kule kwa kina Brown.
Nakwambiaje kingine, nimekuja huku polisi, Lukamba kaekwa ndani, Kusa yuko na wewe Pendeza, ndio yuko naye kidani dani na huyo msichana huyo Lukamba kaekwa ndani hapa sasa hivi, wamesema zamana hawatoi, na yule kaka yako yule rafiki yako hayupo, simuoni. Basi yani nakwambia, yani hawa gadi yao waliosema, wamesema kwamba huyo nani yuko hospitali kalazwa, atembei, anaumwa lecha lecha, hawezi kuongea, hawezi kucheka wala hawezi kufanya chochote. Ndio walichokisema huko polisi. Kwa hiyo wale polisi wamesema kwa sababu mgonjwa anaumwa, hatuwezi kumtoa Lukamba, lazima alale hapa mpaka tujue afya ya mgonjwa inaendeleaje. Umeshaona? Ndio hivyo. Nakwambiaje kingine, nimekuja huku polisi, Lukamba kaekwa ndani, Kusa yuko na wewe Pendeza, ndio yuko naye kidani dani na huyo msichana huyo Lukamba kaekwa ndani hapa sasa hivi, wamesema zamana hawatoi, na yule kaka yako yule rafiki yako hayupo, simuoni. Yani hawa gadi yao waliosema, wamesema kwamba huyo nani yuko hospitali kalazwa, atembei, anaumwa lecha lecha, hawezi kuongea, hawezi kucheka wala hawezi kufanya chochote. Ndio walichokisema huko polisi. Kwa hiyo wale polisi wamesema kwa sababu mgonjwa anaumwa, hatuwezi kumtoa Lukamba, lazima alale hapa mpaka tujue afya ya mgonjwa inaendeleaje. Umeshaona? Ndio hivyo.
Sasa baada ya hiyo bwana kuwa imepostiwa hapa, nataka nikusogezee tu comment.
Hawa.
Yakaja akasema inaonekana kama Brown ana kifafa, maana baada ya kugongwa alikuwa anatetemeka na kung'ata ulimi. Yakaja akasema kwamba unamtisha Lukamba. Anasema kwamba jela iko nje nje, kwa sababu kwamba akome, wanaume wanapigana ngumi hawagongani magari. Yakaja akasema pia kwamba na vidole pia alikunja kidogo atutoke. Kwa sababu kwamba sio kifafa, huo ni mshtuko. Yakaja akasema ndo ang'ate ulimi jamani. Kwa sababu kwamba yes, inatokana kuwa muoga, kujichukulia sheria mkononi, watu na maradhi yao, mtu anajitoa fahamu. Yakaja akasema mtu akipata ongezeko kubwa la presha ya ubongo huwa ni dalili hizo. Yakaja akasema pia kwamba bro, ukipata mshtuko inatokea vile, kwani haujaona mchezaji wa mpira kama Torres ilimkuta anauma meno, ni kawaida, sio lazima kifafa. Kwa sababu kwamba jamaa anatamani akate roho ili Lukamba afungwe maisha yake yote. Pia akaja akasema wewe kugongwa na gari na maana Lukamba alitaka mwenzake afe kisa mwanamke. Mtu anataka atoe roho yako lazima atataka sheria, kwamba lazima utataka sheria ichukue mkondo wake. Anasema kwamba wewe utasamehe familia je, kwamba wewe utasamehe familia je, watataka haki itendeke. Pia akaja akasema yani watu wanamtetea muuaji kweli. Pia akaja akasema hapo polisi wasilete janja janja, turudi kwenye sheria inasemaje kwa mtu aliyefanya jaribio la kuua.
Yakaja akasema pia kwamba kuna kipi nimesema kibaya au wewe ndo umenisoma vibaya? Okay. Kwa sababu kwamba kama wanavyoifata kwa sisi ambao sio wasanii, mimi kakaangu alisema tu nitakuua. Basi kala miaka 30 mpaka leo yupo Ukonga anapasua mawe. Anasema kwamba na huyo apate miaka saizi yake. Akaja akasema pia kwamba watu hawamtetei Lukamba, wanaongea fakti. Cha kwanza Lukamba hakumfuata, wao ndo walimfuata Lukamba tena na kundi la watu. Lakini pili, kabla Lukamba hajawasha gari kuondoka, aliwaomba waondoke mbele ili apite mara tatu. Ondokeni tupite, lakini wakajibu utatufanya nini kwani? Yaani mtu kakufuata na kundi la watu na wa misuri, unataka kuondoka hataki, unafanyaje? Angesubiri auawe yeye. Akaja akasema kwamba alilazimika kumuua jamaa. Anasema kwamba alitumia gari kama wengine walivyotumia kisu, bunduki, gogo na kila kitu. Ile sio ajali, alifanya akiwa na akili zake timamu. Sasa kwa akili ya kawaida imesimama kwamba imesimama ni kulee gari si nakuwa na nataka kukua. Huyu ana maana gani sijui hapa mwishoni. Yakaja akasema kama Dar es Salaam ipo hivyo, mimi kwa kweli siji. Yakaja akasema Lukamba sifa zitamponza, anaweza kwenda jela kijinga kabisa. Kwa sababu kwamba mbona jitu lenyewe zima tu. Anasema hao nao walikuwa wanataka tu Lukamba awalipe. Yaani unang'ang'ana mbele ya gari ya mwenzio, unataka nini sasa? Naona bwana. So huyu hapa akaja akasema kwamba akilipa itakuwa wamemuonea huruma sana, huyo wamfunge, wakimwachia atazoea kugonga watu na pale ndio mwenzie hajaumia. Jange angemtia kilema au kumuua. Ujinga kabisa wa kupigana na kumgonga magari, kwamba ujinga kabisa wa kupigana na kugongana magari hatutaki, afungwe. Naunga mkono hoja, afungwe.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.